Tunaanzia nchini Tanzania ambapo hospitali ya taifa Muhimbili nchini humo leo imezindua huduma mpya ya kufukiza kama hatua ya kukabiliana na magonjwa yanayohusiana na mfumo wa upumuaji ambayo yamekuwa yakisababisha vifo vingi nchini humo. George Njogopa na taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Huduma hiyo ambayo inatolewa kwa mara ya kwanza na hospitali hiyo ya kutegemewa nchini huenda ikasukuma mamia ya watu, hasa kutokana na kampeni kubwa inayoendeshwa na mamlaka za kiserikali zinazohimiza utumiaji kwa wingi wa njia za asili kwa ajili ya kukabiliana na janga la maambukizi ya virusi vya korona. Kama anavyosema mkurugenzi wa hospitali ya taifa Muhimbili, Profesa Lawrence Museru, vifaa vinavyotoa huduma hiyo ni mashine zilizotengenezwa hapa nchini na hutumia dawa za asili.
Ni kwa sababu hii ni njia mojawapo katika kupambana na magonjwa ya kupumua pamoja ikiwemo pamoja na COVID, ambayo tumeambiwa kwamba njia ya kujifukiza inasaidia na inaendana sambamba na utumiaji wa dawa za asili ambazo pia zimekuwa zinatumiwa na kuna ushuhuda kwamba zinasaidia, ambayo inawekwa kwenye maji yanayotoa mvuke na mgonjwa anaingia, mgonjwa au anayetaka anaingia ndani kwa muda wa dakika 5 mpaka 10 wakati ule. Kwa hiyo anakuwa anajifukiza ule mvuke ambao unakuwa na hii dawa.
Tanzania ikiwa miongoni mwa nchi chache katika eneo la Afrika Mashariki ambayo haijaruhusu chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, haijaweka vizingiti vyovyote kwa raia wake, na ujio wa huduma hiyo ya kufukiza ni mwendelezo wa huduma nyingine kama hizi ambazo zimekuwa zikitolewa hapa nchini kwa wingi. George Buchafwe, ambaye taasisi yake ndio iliyofanya utafiti na kuja na mashine hii, anasema ana matumaini makubwa mfumo huu wa ufukizaji utatoa majibu ya uhakika kwa wale watakaofika.
Tunaendelea kupata majibu. Kwa hiyo nina imani kwamba Watanzania watapata majibu hivi karibuni, ingawa wamekuwa wakitumia, lakini tunataka tupate majibu sahihi na ya uhakika.
Tanzania ambayo tangu katikati ya mwaka wa jana haijatoa takwimu zozote kueleza idadi ya watu waliokumbwa na maambukizi ya virusi hivyo wala wale waliopoteza maisha, imekuwa ikijadiliwa mara kwa mara katika medani za kimataifa namna inavyoshughulikia janga hilo. Katika miezi ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la vifo vya watu vinavyohusiana na tatizo la upumuaji, tatizo ambalo limewasukuma wengi kutumia dawa za asili kama hatua mojawapo ya kujinusuru na maisha yao. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Tuelekee nchini Kenya ambako kulikuwa na chaguzi kadhaa ndogo za uwakilishi wa wadi na bunge. Mwandishi wetu wa mjini Nakuru Wakio Mbogo amekuwa akifuatilia shughuli na nimezungumza naye kutaka kujua kinachoendelea kwa sasa kuhusiana na chaguzi hizo.
Matukio ya leo ama niseme yale ambayo yanachipuza katika habari za sasa ni kwamba Baraza la Kitaifa la Wanahabari limeshtumu vikali matukio ya leo asubuhi ambapo wanahabari wanne walishambuliwa na umma ambao inaaminika ni wafuasi wa baadhi ya wanasiasa na wanaendelea kupokea matibabu katika eneo hili la Nakuru. Alafu pia seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen pia alielezea kwamba mwenzake ambaye ni mbunge wa Lang'ata Nixon Korir amepelekwa hospitali hii leo na wanasubiri maelezo zaidi kutoka kwa daktari baada ya yeye kushambuliwa na umma. Na kulingana na Seneta Murkomen anadai kwamba pia kuna maafisa wa polisi ambao pia walimshambulia mbunge huyo.
Pamoja na yale ambayo umeeleza ghasia ambazo zilitokea, je, tume ya uchaguzi imezungumza na kutoa kauli yoyote?
Na hawajatoa lolote ama hawajazungumzia matukio hayo ya vurugu ya asubuhi, hawajazungumzia matukio hayo, lakini wameelezea kwamba uchaguzi uliendelea vyema na ulifanyika kama ulivyopaswa kufanyika, na tunasubiri kufahamu mengi zaidi kutoka kwake Silas Rotich ambaye ndiye mwenyekiti wa tume ya IEBC hapa Nakuru. Ingawaje kufikia sasa vituo vimeshafungwa, vituo vyote vimeshafungwa, vilifungwa saa 11 kwa sababu ujue kama kawaida vituo vimekuwa vikifungwa saa 12, lakini hii leo.
Unazungumziaje idadi ya wapiga kura waliojitokeza?
Idadi ya wapiga kura ambao walijitokeza, tuseme wakati huu uchaguzi ulivutia siasa nyingi sana. Kwa hivyo watu walijitokeza asubuhi kwa wingi, Lakini hii purukushani ya mchana ikatatiza na ikafanya sasa mtiririko wa watu haukuwa kama inavyokuwa kwa kawaida.
Naam, umesema vituo vya wapigaji kura vimeshafungwa. Ni nini sasa inafuata ama nini inasubiriwa?
Kwa sasa kinachosubiriwa ni kwa kuhesabiwa kwa kura, kwa sababu baada ya hapo sasa ni hayo masanduku ya kura yanachukuliwa, na kama vile nilivyoelezea asubuhi kwamba kuna ulinzi mkali sana wa maafisa wa polisi, na maafisa hawa wa polisi wamejihami.
Matokeo yanatarajiwa muda gani?
Hatuna uhakika kufikia sasa, lakini kwa sababu watu si wengi na ni uchaguzi mdogo, tunaamini ya kwamba usiku huu huu lazima tutakuwa tumeshajua nani ambaye ametoa ushindi.
Ni mwenzangu Wakio Mbogo akiwa Nakuru akitujuza tu hali ilivyokuwa kule. Ni kukumbusha tu kwamba chaguzi hizo zimefanyika katika maeneo ya Kabuchai, Matungu, Nakuru na Kisii. Naam, ni chaguzi zinazotizamwa kama vipima uzito vya ushawishi wa vigogo wa siasa nchini Kenya akiwemo Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, William Ruto na Musalia Mudavadi. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa kutoka Nairobi, Kenya, Herman Manyora, ambaye kwanza anatoa tathmini yake kuhusu joto la kisiasa ambalo linaendelea kupanda nchini humo.
Kwanza tuseme chaguzi hizi ndogo zinatokea katika mazingira ambaye nyuzi za joto zimeenda juu zaidi, kwamba kwa sababu siasa za handshake na BBI na kura ya maamuzi ambayo inanukia na kura iliyo tunayotarajia mwaka ujao mwakani, farakano zilizopo katika chama tawala cha Jubilee. Sasa unaona inakuwa ni kama si kawaida, maanake kawaida chaguzi ndogo huwa zinawavutia watu wachache sana, hata wapiga kura ambao hujitokeza huwa asilimia chini sana, lakini hii inaonekana sasa kwa sababu ya hii joto, ile interest ziko juu sana, na hiyo basi inachangia watu kushikana mashati kidogo, kurushania maneno makali makali na hata kupigana kidogo.
Pamoja na madai ya wanasiasa kuwahonga wapiga kura, hizo ghasia na ushindani mkali unaojitokeza sasa kiasi cha hata mwanasiasa kudaiwa kumpiga kofi hadharani karani au afisa wa uchaguzi, zinamaanisha nini kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwaka ujao?
Inaonekana kama hatutazima joto katika nchi hii, kama hakutatokea labda vikao vya kuwaweka Wakenya pamoja, hususan viongozi wa Kenya, kama tutaelekea uchaguzi mwakani, joto ikiwa namna ilivyo, nachelea huenda nchi hii ikajiingiza katika machafuko ya kisiasa. Manake kama huu ni mwanzo tu, nchi imegawanyika tena mara mbili kama ilivyokuwa 2017 mwaka 2018 kabla ya handshake. Tena tumegawanya vipande viwili nchi, na kila pande ni kama hakuna kusare. Kama ni Ruto anasema lazima akuwe rais. Imefika mahali ambapo hata naibu wa rais anamrushia rais maneno hadharani. Kwa nafikiri hii, na kama hii chaguzi ni kionjo ambacho kionjo tu, nafikiri mwakani tutakuwa katika matatizo.
Kwamba kuna mpasuko mkubwa ndani ya chama tawala nchini Kenya si siri tena, lakini hata katika upinzani uliokuwa muungano wa NASA pia umegawika. Unafikiri mipasuko hiyo imechangia vipi hali ya siasa inayoshuhudiwa Kenya kwa sasa, ambayo unasema viwango vya joto vimepindukia juu?
Unajua, kwanza tuanze na mpasuko ndani ya Jubilee, chama tawala. Huyu naibu wa rais alikuwa ana imani na kila mtu, hata mimi nilikuwa najua hatashindwa mwaka wa 2022, lakini pindi ile handshake ya Raila na Uhuru ikakaa kuzima ndoto yake, nyota yake ikaanza kudidimia. Kwa amekuwa akipigana na anaweka nguvu yake yote. Kwa hivyo hiyo inaleta joto sana katika chama cha Jubilee na katika nchi nzima. Katika muungano uliokuwa upinzani wa NASA, kwanza yule Raila sasa yeye ndio mwenye handshake, na huu ndio nafikiri hii ni nafasi yake ya mwisho kisiasa, kulingana kwamba yeye ni binadamu na umri fulani ukifika, ukipita hapo itakuwa ni vigumu, itakuwa ni ndoto. Kwa hivyo hiyo pia inachangia, na pia wale wandani wake walio katika NASA kina Kalonzo Musyoka pia nao si watoto. Nafikiri hiyo pia inachangia sana kwamba kila mtu anaona hii nafasi ikimpita hakuna nafasi nyingine.
Ni mchambuzi wa siasa Herman Manyora kutoka Nairobi, Kenya.